Bwana Mungu bado hajamalizana na Simbachawene katika nafasi ya uwaziri. Listen to me, nisikize kwa makini ninachozungumza. Kushindwa leo haimaanishi utashinda milele, na wala kung'amuliwa leo katika nafasi yako ya juu haimaanishi ya kwamba ukurasa huo umefungwa. Glory be to God. Maybe let me take this opportunity to prophesy. Amen. Yuko waziri mmoja, nadhani nimesikia nafasi yake imefanyaje? Imetenguliwa. Amen. Ni waziri ambaye anaitwa Simbachawene. Amen. Na alikuwa waziri wa mambo ya nini? Ya ndani, na amewekwa mtu mwingine. Haleluya. Sina mahusiano na Simbachawene, sina namba yake. Haleluya. Glory be to God. Lakini jambo moja nataka nizungumze, mtu wa Mungu, ni kwamba Bwana Mungu bado hajamalizana na Simbachawene katika nafasi ya uwaziri. Unanielewa? Mark my word. There is a coming moment. Amen. Kuna muda unakuja ambao atarejea katika uwaziri. Zingatia hilo unazungumza. Haimaanishi waziri aliyoteuliwa sasa hivi sio sahihi. Haimaanishi, unanielewa, kwamba Mheshimiwa Rais amekosea ama whatsoever. Unanielewa? That is not what I'm talking about. Na wala Mungu hajaniambia katika mlengo huo. Kitu ambacho Bwana ameweka bayana kwangu ni kwamba Simbachawene ameondolewa katika uwaziri. Amen. Lakini haitokuwa kama wengine ambao unakuta wakishaondolewa kwenye uwaziri wanapotea kwenye nini? Kwenye ramani. Amen. The moment is coming, will be back kwenye baraza la nini? La mawaziri, kwa sababu bado Bwana Mungu ana ajenda naye. Mpigie Bwana Yesu makofi.